Yesu anasema msifadhaike. Anaelewa kwa nyakati ulizonazo, upende usipende, lazima ufadhaike. Hii ndio dunia ambayo unaweza ukalala mzima ukaamka mgonjwa. Na wakati umelala hakuna kilichokuwa kinauma chochote. Lakini asubuhi akikustua, vipi? Anasema nasikia mgongo upande wa huku kushukia huku, na upande wa huku kuteremkia huku, na upande wa huku kupandia huku. Hapafai. Hii ndio dunia. Hii ni dunia ya kufadhaika. Hii dunia ambayo unacheka asubuhi, jioni unalia. Hii dunia. Hii dunia ambayo mwenye njaa ana appetite ila hana chakula. Hii dunia. Halafu kuna mtu ana hela na ana kila kitu, alafu hana appetite na hali kila kitu. Hii dunia ni ya kufadhaika. Hii ni dunia ambayo unamwagana na mtu asubuhi na huna uhakika kama jioni mtakutana. Hii dunia. Hata juzi wakati nakuja hapa nimeshangaa barabarani tu. Tatu wale bodaboda maiti walikuwa hawajata hawajamuondoa. Mabasi anaambiwa pita pembeni. Tayari kuna mtu ashaanguka na ameshakufa na hata hawana kitenge cha kumfunika. Ni marehemu. Hii dunia. Hii dunia ni ya kufadhaika. Hii dunia ukitoka msiba huu unazika huyu. Yaani hakijulikani anakufa nani, anafuata nani. Ni ya mafadhaiko. Ukibakisha mama unasikia naye kaenda. Yani hivyo ni ya kufadhaika. Lakini naomba niwaambie, pamoja na kwamba dunia inafadhaika, pamoja na kwamba tutalia, pamoja na kwamba tutapita kwenye nyakati ngumu, pamoja na kwamba tunaweza kupita katika uzoefu usiofaa, lakini msifadhaike, Yesu anakuja tena.